Oya, asali kwa kilugha chenu mnaitaje? Tunaanza na Msukuma. Muki. Mzigua. Wazigue. Tukutane kwenye comment.
Kiongozi, samani.
Ah, bila samani. Samani nikusaidie nini? We kaka, we kaka.
Haya sasa, watu wapo kazini.
Mwanaume kumposti mpenzi wako ni unyama, sio unyama?
Si unyama.
Malaya wewe.
Abe.
Malaya wewe. Jifunze kuacha tabia za umalaya. Hiyo ni miujiza ya Bwana Yesu, ndio maana alisema aombaye upewa. Bwana Yesu asifiwe.
I wonder.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Jesus! Jesus.
Dada, unapoleta hicho chakula uje na namba yako ya simu.
Kitomondo.
Abe?
Acha umalaya.
Kumanina.
Unajua unaniona kama matako yako.
Ni neno gani ambalo hutaki kulisikia kwa mwanamke ukiwa unamtongoza?
Kikiniambia hakina hisia na mimi.
Kwa hiyo kwambia hana hisia na hutaki. Kwa nini?
Ah, unajua kinakuwa kinanifananisha kama vile vimigomba. Kwa hiyo mimi sipendi dharau. Mimi asinichukulie kama migomba.
Kwa unamaanisha migomba haina hisia?
Mtazamaji, mbona unataka kuvuka mipaka? Nishakwambia mimi sipendi. Mbona una force?
Jamani, mume wangu yule kaka ni handsome, mume wangu yule kaka ni handsome yule jamani. Mume wangu, yule kaka handsome. Wewe kaka, mume wangu vipi, mbona umeganda? Wewe kaka subiri. Yaani wewe kaka ni handsome wewe kaka ni mzuri. Cheki alivyo smart mume wangu, anakuzidi hadi wewe. Huyu kaka ni handsome kweli. Aise. Kaka samahani, unaitwa nani?
HK.
Jina zuri mume wangu. Sio wewe katumbili. Amekuzidi yani. Mume wangu tupige picha basi. Mume wangu. Mume wangu. Hataki. Jamani, tupige picha jamani. Mume wangu tumependeza. Mume wangu. Tumependeza. Mungu hata aelewi. Sasa twende kaka. Kaka handsome. Wewe kaka vipi? Wewe achana naye huyo mtu aende tu nyumbani. Mume wangu tunaanza kuishi naye wewe.
Samani, na ka challenge kadogo tu, endapo kinijibu maswali kama ninavyotaka, nakupa 200,000 kama zawadi. Hii hapa kabisa.
Hapo niko tayari.
Vuta pumzi, 200,000 mzee.
Ya, usiwaze.
Bro, umeshawahi kufikiria kumpa mimba mwanamke?
Ah, brother, kikweli hivyo sio vitu vyangu wala huo mpango sina kumpa mwanamke mimba.
Kwa hiyo tukikuletea mwanamke hauko tayari?
Sipo tayari na wala sio vitu vyangu.
Na, basi tuseme si challenge yangu itakuwa imefeli kwa sababu nilikuwa nimekuletea mdada hapo alikuwa na shida ya kupewa mimba, lakini kwa kuwa umesema huna nani basi.
Brother, nini unamaanisha yani? Yaani sikia sasa brother. Nilikuwa namaanisha hivi. So wakokota okota, lakini mtoto alipotulia hapo baridi brother.